Kwingineko, wakulima wa viazi nchini wanahimizwa kutumia teknolojia ya kisasa ili kuongeza uzalishaji wa kibiashara. Mojawapo ya mbinu zilizopendekezwa ni matumizi ya mbegu zilizoimarishwa. Haya ni kwenye makala ya Kilimo Biashara yaliyokujia mara ya kwanza hapo jana.
Kwa miaka mingi, Felix Taraya, mkulima mwenye umri wa miaka 52 kutoka kijiji cha Kiptunga huko Molo, Nakuru, alihangaishwa na mavuno duni ya viazi.
Tumeona umuhimu wa cuttings kwa sababu sisi tu kama mbeleni nyuma huku tumetumia ile kutafuta kwa jirani, viazi iko ready, unapewa na jirani, kumbe anakupatia ugonjwa, unakuja kuweka ugonjwa kwa shamba.
Lakini leo hali imebadilika. Taraya ameshabikia teknolojia mpya ya uzalishaji mbegu zilizoimarishwa maarufu kama Rooted Apical Cuttings au RSC. Teknolojia hiyo inaendelezwa na Baraza la Kitaifa la Viazi NPCK, KALRO na washirika wengine.
Lakini leo tumeona kutumia cuttings ni njia muhimu sana na njia rahisi, na unapata mazao mengi.
Teknolojia ya RSC inahusisha kuchukua vipandikizi kutoka kwenye mimea ya viazi yenye afya. Vipandikizi hivyo vinakuzwa katika mazingira yaliyodhibitiwa kama vile vivungulio. Vipandikizi hivyo hupandwa vikiwa tayari vimeshazama mizizi na kuimarishwa na huzaliana kwa kasi, huku vikihakikisha upatikanaji wa mbegu zisizo na magonjwa. Kila kipandikizi kinaweza kutoa kati ya viazi 7 hadi 15 ambavyo vinaweza kuzalishwa zaidi.
Pia katika kuuza ishakuwa tayari, bei yake uwanga iko juu. Kama saa hizi mbegu ya Shangi iko kati ya 1700 hadi 2000, lakini hii Unica saa hii bei yake ni kuanzia 28 mpaka 32.
Kwa mujibu wa Baraza la Taifa la Viazi, ni 1% pekee ya wakulima wa viazi nchini wanaotumia mbegu zilizoidhinishwa, hali inayofanya uzalishaji wa kitaifa kuwa tani 7 pekee kwa hekta, ila hali kuna uwezekano wa kuzalisha tani 40. Viazi ni zao la pili kwa umuhimu nchini baada ya mahindi na hulimwa na zaidi ya wakulima 800,000. Thamani ya zao hili inakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 50 kwa mwaka. Lakini mabadiliko ya tabia nchi, mvua zisizo za kawaida na wadudu zimekuwa changamoto kubwa.
Tunahimiza wakulima wajitengenezee mbegu, anaweza rudisha, but kuna utaratibu ya kuweza kurudisha mbegu kwa shamba. Unaweza tumia teknolojia inaitwa positive selection. Unakakua mbegu yako kutoka kwa shamba na uweze kulima kurudisha kwa shamba. Ili kwenye unarudisha kwa shamba ni mbegu yenye iko na quality mzuri.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.